Yes, falia tafadhali mashukuru ni mwanamichezo mwenzetu, karibu nyumbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia mwanamichezo mwenzetu. Taarifa ziko nyingi kweli kweli, lakini kubwa zaidi bwana, njoo sasa tukupe exclusive kuelekea fainali. Mnyama anakwenda kuanzia ugenini, anakuja kumalizia nyumbani, lakini taarifa ya kwamba tarehe ambazo tulikuwa tunazisubiri tayari zimeshapangwa. Tarehe 17 itapigwa fainali ya kwanza, umeelewa vizuri eh? Alafu tarehe 25 itapigwa fainali ya pili Benjamin Mkapa. Utakwenda kusikia zile small small details kuelekea kwenye hizo fainali. Mimi pamoja naye Renatus hapa utapata madini mengi na mazuri, lakini kumbukwe tulishazungumza na Godlisten Muro kwa nini klabu ya Wekundu Msimbazi Simba fainali inakwenda kuanzia ugenini na kumalizia nyumbani. Florence Renatus, uko vizuri?
Mungu mwema. Unajua kipindi unaanzaanza hapo nikakumbuka jambo moja.
Ndio.
Wahenga ni watu wa zamani sana, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kipindi wapo wa wahenga kukuwa na teknolojia. Ilivyokuja teknolojia, wahenga wakaja na msemo mwingine mpya, wakasema kwamba muogope sana Mungu na iogope sana teknolojia.
Ndio. Teknolojia, yes.
Si unanielewa? Yaani Mungu muogope sana.
Ndio.
Alafu ukitoka Mungu iogope sana.
Teknoloji.
Katika mtu ambaye kwa sasa anahukumiwa sana na teknolojia, afisa habari wa Simba.
Okay.
Kipindi huu unaozungumza hapo, nilikuwa napitia pitia baadhi ya comments huko kwenye mtandao wetu wa Data Sports. Aliwahi kuandika Ahmed Ally kwamba ukimuona mzee anagombania kombe la shirikisho ujue amekwama. Si unanielewa?
Ndio.
Alafu akawahi kuzungumza na kusema ya kwamba mechi moja fainali ya kombe la shirikisho ni kama mechi moja ya klabu bingwa barani Afrika hatua makundi.
Ndio. Okay.
Sasa huwa anawaza ni labda natamani tupate nafasi siku moja tumuulize hivi haya kipindi unayazungumza ulikuwa unamaanisha ulikuwa unatania?
Ulikuwa unamaanisha nini?
Na sasa hivi ukiangalia watu wanaposti posti sana, unajisikiaje?
Unajisikiaje? Bana, tukipata nafasi hiyo tutaweza kuzungumza naye vizuri kweli kweli. Lakini naona kama kawaida yako ndani ya jumba la Misondo. Hongera kaka.
Tumeanza vizuri sana. Sasa naona tunakuelekea, nitakuachia hii interview.
Hapana, si nimekusifia.
Mimi kupendeza kawaida yangu.
Misondo si maarufu.
Kupendeza kawaida yangu.
Ndio kama Miso.
Ehe.
Umependeza kama Misondo.
Afu kuna mtu mmoja akawa ameniambia kwamba mwambie Cisco unamzidi kwenye kung'aa kwenye kamera.
Ala, kumbe.
Kuna kitu kingine wewe kinakubeba sana ni yani hichi.
Ndevu.
Akaniambia mwanaume ambaye hana ndevu Florence sasa wana emoji.
Okay, kwa hiyo mimi nanyoa kila siku, nimekuwa emoji za kwenye simu.
Nikasema hili lazima nitalifikisha.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unaona kabla ya kufanya kipindi huwa narekebisha hii kwanza.
Hongera sana. Hongera, lakini mimi nitaendelea kuzinyoa kila siku.
Sawa. Hamna shida.
Lakini wacha nikwambie, ukifuga ndevu bila pesa, sasa umefuga takataka. Ndevu bila pesa ni uchafu kwa lugha nyepesi. Bana, sawa. Mwanadata Sports, karibu sasa tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Yako mengi, lakini kubwa zaidi ni tarehe rasmi za mashindano ama za kuwania lile taji la shirikisho ziko hadharani. Tarehe 17 mnyama atakwenda kuanzia wapi?
Morocco.
Morocco. Umeelewa vizuri. Tarehe 25 ngoma itakuja kupigwa Dar es Salaam, Tanzania, uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa wana Simba pia walikuwa wanajiuliza tutatumia uwanja gani kwa sababu uwanja umefungiwa, lakini ni rasmi Benjamin Mkapa fainali itapigwa hapo siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 5 2025.
5. Ulikuwa unakatafuta hako ka 5 hako. Chupli ukosei.
Dala. Wewe unaona mimi kilaza eh?
Sasa tunakujua, tumesoma wote.
Sawa.
Tunakujua. Sawa, tuendelee.
Nimemaliza. Endelee wewe.
Bwana, mnyama Simba tarehe 17 ataanzia Morocco, then tarehe 25 atakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio. Sawa.
Jambo kubwa ambalo pengine inaweza siwa ni tarehe kama ambavyo umezungumza.
Yes.
Furaha kubwa ya Mwanadata Sports na mfuatiliaji wa kabumbu wa hapa nchini Tanzania na mpenzi wa soka la nchini Tanzania ni kusikia game itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na sio kule visiwani Zanzibar.
Ndio. Visiwani Zanzibar.
Kwa sababu tuliwahi kuzungumza nikakwambia kuna safari ndefu sana ya mtu kutoka mikoa mingine kwenda mpaka visiwani Zanzibar kwenda kuitazama Simba.
Okay. Ndio. Yeah.
Lakini hakuna safari ndefu sana mtu kutoka Morogoro, mtu kutoka Mwanza, sijui Musoma, sijui wapi kwenda Dar es Salaam kuja kuitazama Simba Sports Club.
Sawa. Okay.
Nafikiri serikali imefanya jambo moja zuri sana, kwa maana ya kwamba tunaenda kufaidika, kwa sababu kama ingepelekwa Zanzibar, maana yake ambao wangefaidika ni watu wa Wazenji, si ndio? Sio sisi wa Tanzania.
Yeah, yes.
Kwa hiyo tuna expect
Ha? Zanzibar ni Uganda.
wale ni mtu wa Zanzibari.
Sema Tanzania bara na Tanzania visiwani.
Na Tanzania. Sasa mimi nazungumza hivi, watu wa Zanzibar na watu wa Tanzania bara. Bado nataka kubisha. Oh, nataka kunitoa mchezoni tu.
Haijakaa. Nisikilize nikwambie. Huo ndio ubaguzi tunaupinga kila siku. Tumia neno Tanzania bara na Tanzania visiwani, kwa sababu ile hii yote hii ni nini?
Okay. Visiwani.
Ni Tanzania.
Tanzania.
Sasa ukitaka kutenganisha ile bahari lazima useme Tanzania bara na Tanzania.
Mbona kwenye mtihani ukogo uongee uandike au unazungumza?
Nilikuwa naandika hayo na ndio maana nilifaulu vizuri.
Haya bwana, nilikuwa nazungumzia issue ya kiuchumi.
Sawa.
Ya kiuchumi kwa maana ya kwamba nishaikuambia Cisco, mpira sio tu pale unapomuona Ngoma anacheza mpira uwanjani kwa maana katika pitch.
Yes.
Hapana, mpira pia una maisha ya watu nje ya uwanja. Sio? Kwa hiyo tuna expect vitu vingi sana, issue za kiuchumi, lakini pia issue zingine za kiutalii.
Yeah.
Sio hivyo tu, taifa letu pia linatambulika. Ndio maana nikakwambia kama leo game ingepelekwa Zanzibar, Afrika yote ingefocus Zanzibar na sio wapi? Sio Tanzania. Sawa? Lakini kwa sababu game ipo hapa kwetu katika ardhi ya Tanzania, maanake Afrika yote itafocus katika ardhi ya Tanzania na vile vitu vyote ambavyo vinavutia katika ardhi yetu basi vitajulikana Afrika nzima.
Okay.
Lakini kwa kule Morocco, of course ni tarehe nzuri sana, ijapokuwa kutakuwa na mabadiliko kidogo ya ratiba za humo ndani, ikiwemo michuano ya Serie B Federation Cup, lakini pia hata michuano ya ligi kuu ya Tanzania bara, maana tunafahamu vizuri ligi yetu ilivyo.
Yeah.
Sisi tunawapenda sana Simba na Yanga.
Yeah.
Wakishiriki katika michuano ya kimataifa lazima tuwaachie uwanja mpana wa wao kufanyeje, kujiandaa ili wasikose sababu za kufanyeje, za kufanya vizuri.
Kujiandaa, yes. Za kufanya vizuri, sawa.
Kwa hiyo nafikiri TFF pamoja na bodi ya ligi watatengeneza tu ratiba ambayo ni nzuri itakayoweza kuwapa nafasi Simba ya wao kuweza kujiandaa vizuri kwa ajili ya kuelekea kule nchini Morocco.
Ndio.
All in all ni kwamba tusiwe waongo, tumewapongeza Simba, wamefanya vizuri, lakini walipofika Simba Young Africans walishafika.
Okay.
Si unanielewa vizuri?
Yes.
Ya hapa hatuzungumzi kama tuna jealous. Hapana. Tunazungumza ukweli Cisco. Kweli Simba kafanya vizuri, kapambana, unaweza ukasema kapambana kwa ndimbe sana kufika katika hatua ya fainali. Unaweza usilinganishe na kile ambacho Young Africans alikipitia.
Ndio.
Unajua Yanga nusu fainali alimfunga Marumo Gallants hapa Tanzania goli 2-0.
Yes.
Alivyoenda South akamfunga 2-1. Si unanikumbuka vizuri?
Ndio. Yes.
Then Yanga akaenda hatua ya nusu fainali. Kwa hata wakati ambao Young Africans anatoka hapa Tanzania, tulikuwa tuna expect tu kumuona Yanga anaenda nusu fainali. Yaani probability zilikuwa ni 80. Kwa Simba mpaka anatoka kule Zanzibar mpaka anaenda kule South Africa, bado tulikuwa tumeweka 50-50 kutokana na aina ya game ambayo Stellenbosch walionyesha katika pale visiwani Zanzibar. Si unanielewa vizuri?
Yeah. Ndio.
Mpaka anafika kule anacheza, bado tulikuwa tuamini amini kama Simba anaweza kwenda hatua ya fainali. Kwa hiyo tunampongeza Simba kwa kufika katika hatua hiyo, lakini lazima tumkumbushe Simba ya kuwa wewe sio wa kwanza kufanya hicho kitu kwenye ardhi yetu. Ni wakati wako wa kufurahi kama ambavyo Young Africans walifurahi kufanya hivyo.
Yeah. Yes.
Lakini cha tofauti ambacho unapaswa kukifanya tukione ni tofauti na kile alichokifanya Young Africans, ni wewe kuleta taji lenyewe na sio kuvaa medali.
Kuleta taji lenyewe. Yes.
Ukivaa medali tunakuchukua tunakuweka kwa Yanga, tunakulinganisha.
Shughuli imekwisha.
Mmefanya tu kitu kimoja ambacho kinafanana. Hongereni kwa mlichokifanya, jipangeni kwa msimu ujao.
Unaokuja.
Ila cha tofauti kikubwa anachopaswa kukifanya ni kwenda kulileta lile taji na kumvua au bingwa mtetezi ambaye ni RS Berkane, kulichukua lile taji na kulileta katika ardhi ya Tanzania.
Ndio.
Inawezekana kama ambavyo spirit waliokuwa nayo kuanzia mwanzo anaanza michuano mpaka hii leo wanafika hapo, basi wa hiyo hiyo spirit waendelee nayo ili waweze kulileta hilo taji.
Yeah. Sawa.
Japokuwa sio rahisi. Kuna siku tutachambua kwa nini sio rahisi. Cisco.
Bana, kuna siku tutachambua kwa nini sio rahisi, lakini wakati tunazungumza hapa, nguvu kubwa tunaipata kutoka Jaba Air Solutions International Trade, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kwa sababu mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi bwana, gharama zake ni nafuu, yani mseleleko. Safirisha na wao ili uweze kujionea tofauti mkubwa kati ya Jaba Air Solutions International Trade na makampuni mengi mno. Mimi naitwa Cisco Forest Renatus hapa amezungumza mengi na mazuri, lakini tulikuwa tunajaribu kuweka sawa tarehe husika ambazo zitapigwa ama kitapigika fainali. Tarehe 17 fainali ya kwanza Morocco, lakini tarehe 25 fainali ya pili Benjamin Mkapa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia naibu waziri wa michezo amezungumza vizuri kweli kweli Hamisi Mwinjuma ya kwamba uwanja huo uko tayari kwa ajili ya fainali ya tarehe 25, hivyo Simba washinde wenyewe kubeba taji kwenye ardhi ya mama.
Ya tama.
Umeelewa vizuri eh?
Ardhi ya mama.
Ya Mama Samia.
Si ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Unajua mimi huwa nimezoea kusema ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. So ulivyotaja mama nimeshtuka kidogo.
Umeshtuka. Mazoea hujenga tabia.
Tufunge maana wewe uchelewi.
Okay.
Najua unatafuta cha kuzungumza hapa kwenye kamera.
Nacho.
Unacho? Utakizungumza baadaye.
Sawa. Hongera kwa kunyoa.
Hamna.
Bwana, nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Kwaheri.